Karibu tena kwenye mwendelezo wa Tech Mtaa. Leo tunaenda kwenda kuendelea kunyambua nyambua na kuzichakata zile application. Tunaenda kucheza na app hii hapo inaitwa Unique Bet Tip, na tucheze nayo kidogo tuone inafanya kazi. Karibu sana kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Usi skip video, angalia video mpaka mwisho na kushauri ili uweze kwenda kwa step kwa step ili kuepushana na yale maswali ambayo utakuwa hujaelewa. Basi baada ya kuidownload application yako itabidi uifungue. Utafungua application yako. Baada ya kufungua application yako utabonyeza allow, utaenda next and go to application, then utafungua confirmation na utafungua login hapo. Uta login kwa okay. Yes, let's login kwa email hii hapa. So ukisha login account yako utaonyesha kabisa, inaambia hivi win home, wins home. Hii ni free, hizi ni free, zipo hizo tatu, lakini kuna hizi hapa ni buy, hizi hapa ni doko. Tunaenda kuangalia hizi ni success. So tunaenda kuangalia kwenye hizi sehemu mbili ndio tunaenda kucheza nazo sehemu hizi mbili. Free tips zao ni hizi hapa, na kujangalia kuangalia success yao inafanya vizuri poa, yani inafanya poa kinoma noma. So tuna follow the steps ambazo utakuwa umezifollow hapa chini na nitaanza kuonyesha ili uweze kuichakata hii application. So tutakwenda kwenye MT Manager yetu, tutafungua MT Manager. Tutafungua MT Manager. Baada ya kufungua MT Manager, tutaenda kwenye extract hapo. Extract, tutaifungua application yetu, tuta extract. Baada ya ku extract, tuta locate ipo chini hapa, tuna convert. Kama tunatumia VIP uta convert hapo, and then kwa hivyo tunaendelea nayo hapo, tutaifungua, tutaiview application yetu, tutabonyeza DX na tutakuja kwenye DX editor classes. Okay, tuende kwenye search, tunaandika okay, tuende kwenye okay, tuende hapo kwanza kwenye spring hapo processes, tunaandika small and hapa tunaandika is VIP, is VIP. Okay, let's see VIP haipo, is VIP, is VIP haipo hapo, is VIP haipo. Nikata create search VIP, tuache hii hapo. Okay, si mbaya kwa sababu haipo hapo. Tunaenda kwenye Explorer hapo juu, tunaenda kwenye Explorer, bonyeza com, baada ya com bonyeza unique betting, na hapo tutabonyeza app. Baada ya app tutabonyeza tena app hapo, na baada ya hapa sisi tunakwenda kwenye navigation. Naenda kwenye navigation, naenda kwenye navigation, bonyeza navigation, tunaenda kucheza na sehemu ambazo tunacheza nazo ni get hizi hapa. Okay, kuna kitu tunacheza nacho ni hizi hapa, tumezipata hapa, hizi hapa hizi. So VIP collect hizo tunaenda kucheza nazo hapo. So tunaenda kucheza na hizi hapa. Kwa tutaenda kufungua hapo, kana VIP 1, VIP 2, VIP 3, kwa na hii hapa VIP collect, VIP fixed, VIP, hizo ndizo ambazo sisi tunakwenda kuruka nazo. VIP premium hizo ndo ambazo tunakwenda kuhangaika nazo. Je, hizi hapa. Kwa hapa tunaenda kuangalia, okay, hii hapa ya kwanza VIP collective, VIP fixed. Kwa tunaenda kucheza kwenye hizi ambazo zina 0, tunazichekea moja. Hizi ambazo zina 0 tunafuta 0, unaweka moja, unafuta VIP half time, unafuta unaweka moja, unafuta unaweka moja, unafuta moja, unafuta moja, futa weka Futa kamoja, futa, weka moja, futa, weka moja. Kwa hapo tayari tuta save tena hivi hapo, get ID nini hapo, tumemaliza, tuna save hapo. Kwa hiyo ni kwenye sehemu ya VIP tumemalizana napo, ambapo kwenye VIP hapa tumemalizana napo hii sehemu ya VIP. Kwa hiyo tunakuja sehemu ya paid hii pia inabidi tupate hizi paid. So tunakuja hapo tunaenda kwenye adapter, alafu tunaenda kwenye paid adapter, na hapa tutatafuta imeandikwa click, kitu imeandikwa click, click get paid click. Okay, kwa tunatafuta hapa chini, tunatafuta hapa hichi hapa, tafuta kitu hichi hapa, hichi naangalia hapo. So tunaweza kurekebisha hapo. So tunarekebisha ni hapa, tutafuta pia hapa, tutaandika const dot 4 moja hapo, tutaweka comma, tutaweka dash, tutaweka 0 x 1. Baada ya hapo tuta save. Baada ya kumaliza ku save, okay, no, yes. Hii const s hapa, kuna s nilikuwa nimesahau, tuta save hapo. So baada ya kusave hapo tunapiga back. Baada ya back tutafanya compiling hi, fanya compiling hapo, tunafanya compiling, fanya compiling. Baada ya hapo tutapiga back tena, back tena, tutabonyeza hiyo. Baada ya hapo tunaenda kwenye manifest hapo, kwenye Android manifest hapo. Kwenye Android manifest utabonyeza, utafanya compile na utafuta ile neno density. Hii tutalifuta neno density, utapiga density, uta save, alafu utapiga back. Kwa hiyo uta auto sign hapo na utatoka tena. So application yetu ni hii hapo, na baada ya hapo tutatoka hapo, na baada ya kutoka tutakuja tutafanya installation hii application, na baada ya kufanya installation ya application tuangalie maybe imefunguka au tunaiendelea kuiangalia app yetu kama inafanya kazi. So tutafanyia installation, though mind you tunaufanyia kitu kimoja ambacho ni cha thamani sana kwenye application hii ambayo haijamaliziwa kuhakiwa. So inabidi ufanye kitu kimoja kizuri tu cha muhimu pia kuifanya ni ku uninstall hii application. So tutafanya uninstallation hii application, tutafanya installation hii application, tutafanya installation hii application na tuta install tena, uta uninstall alafu uta install tena. Kabla huja install ile app mpya, fanya ku uninstall na uinstall tena hii app. Kwa una uninstall app ambayo umei crack, una install app ambayo hujaifanyia cracking. So kitu ambacho tunaenda kuifanya kwa muda huu. Kwa hapa tume install hii na tume install app ambayo hatujaifanyia cracking. So hapa hichi cha chini hapa tunaenda kufuta neno hili hapa, tunaenda kuifuta hii ya chini kabisa, tunafuta hapa, tunaifuta hiyo, tutabaki hii APK hapo. Kwa hapo tuna install, tunasubiri ikamilike kufanya installation na okay. Naomba ufanye subscribe wewe kama wa kwanza, na pia nitoe shukrani za dhati kwa kufikisha subscribers 500 plus, na bila nyie mimi nisingefika hapo. Naamini tutazidi kuwa zaidi na vitu vizuri vinazidi kukuja kwa hapo hivi. So tutaifungua baada ya kufanya installation tena, na tuta allow, tutakwenda hapo na tutafanya kuinstall, ku login kwa email nyingine. Tufanya ku login kwa email nyingine, ambapo ukifungua inakuwa ipo kwenye mfumo huu hapa. So tunakwenda kwenye MT Manager ambapo kuna app yetu, tuna install, tunafanya installation ya application yetu.
When I say serikali mean that we own that shit. We own that shit. Konde Gang for everybody. Everybody.
So tutafungua na tuta confirm na tutaiconfirm kwa email ile ambayo tume confirm kwa email ambayo tume open kwa mwisho.
Konde Gang, serikali kuu ya mizuka.
Wala mtandao, naona mtandao jamani. Okay. Wifi yangu naona inazingua kidogo jamani. So ni wifi yangu naitumia, naona ndio inarocha kidogo. So naona do.
Tena sina time ya kuandika mafumbo, changu si chako, wai tupigane vikumbo. E bwana nipe nikupe, ushike utupe, nilipe nikope.
So okay.
When I say serikali mean that we own that shit. We own that shit. Konde Gang for everybody. Everybody.
Okay. Hapo imefunguka. Okay. Ukiingia kuangalia tayari tusha ifungua. Ukija kuangalia hapa zote zipo active. Ukifuata maelekezo ambayo nimeyatoa vizuri utaweza kufanikiwa kuifungua hii. Kwa hiyo hii hapa tayari. Okay, hii hapa tayari. Kwa ni kufuata tu maelekezo ambayo nimeyatoa vizuri tu na itakuwa poa. Samahani sana sababu sauti yangu leo ipo vibaya kutokana na hali ya hewa, na ile VIP zote unaziona zipo active, zote ziko active, zote ziko active. So unaweza kuanza multi combo hapa ukacheck zote ziko active. So hii multi zote ziko active. Asante sana kwa kuwa na mimi mpaka time hii hapa. Asante, jina langu Jonas Savimbi na hii ni Tech Mtaa. Shukrani sana.